Attention, please.
Kama nilivyokujuza mwanzo kabisa pale kwamba tumetembelewa bana na international model, au sio eh?
To.
Mjukuu wa Chief Odemba mwenyewe, au sio bana eh? Miriam Odemba, she's in a building right now. Mambo ni aje?
Yeah.
Bana,
Yaani ni design kama hilo beat unataka ulichanie yani.
Yaani haina kabisa.
Mbali kwani na umodo kipaji gani unacho kingine yani?
Ana vipaji vingi sana. Kwanza hata mimi vile vile nilikuwa naimbaga China, nilishirikiana na Ray C
Yeah.
Wow.
kwenye nyimbo zake, na pia mwanamitindo wa kimataifa, mfanyabiashara maarufu, na pia nimetoka kwenye vipodozi vya Black Cup duniani sasa hivi, yani modo wa kimataifa ambayo yani sasa hivi vipodozi vya Black Cup, yani mkiangalia South Africa, America, ziko kwenye mall, every mall, yani maduka makubwa makubwa, yani mtakutana na picha zangu za Black Cup.
Si ndio? Haina noma. Mi nataka nikurudishe nyuma kidogo. Unajua kuanzia 97 mpaka leo na bado unaendelea kumaintain ni kitu kikubwa eh? Si ndio?
Ndio.
Yeah.
Natamani kujua ni nini ambacho kilikusababisha usikate tamaa kuendelea kushiriki Miss mara Miss hii, Miss Tanzania, mara Miss Elite na vitu kama vile. Nini ambacho kilikuwa kinakupush kuendelea kushiriki?
Sikutaka kukata tamaa kwa sababu yani ulimbwende iko ndani ya damu yangu. Ya, kwa sababu yani we ni mtangazaji na mimi ni modo. So nilijiwekea kabisa hii itakuwa ni kazi yangu ya maisha, na pia kuweza kuwasaidia pia wasichana wanaotaka kuwa kama mimi Miriam Odemba. Kwa sababu niliipenda sana tokea nilivyokuwa mdogo, nilikuwa nachukua yani lipstick za mama yangu na paka na pose. So yani hii kitu yani imeingia ndani ya damu ya.
Au sio? Usiku wa kuamkia Julai 13 lilifanyika shindano la Miss Kinondoni 2019 na Miriam Odemba ameambatana na mshindi wa Miss Kinondoni, au sio? Tutajua ni kitu gani ambacho wametuletea, lakini vile vile bana Queen Magesi yuko ndani ambaye inakuwaje mama?
Poa kabisa.
Mzuka sana.
Yeah.
Uko vizuri?
sauti yake anasikia vizuri kweli?
Yeah, anasikika kwa mbali.
Au mimi ni masikio yangu tu kwa mbali?
Inakuwaje?
Fresh.
Naona umeambatana na legendary.
Yeah.
Karibu sana bana studio zetu, si ndio eh?
Asante.
Yeah, Chidi. Tunaye Queen, tunaye
Mimi na swali langu, tunaye Queen. By the way, tuna Queen, lakini mimi nafikiri swali langu nianzie kwa Odemba. Odemba ukimwangalia ana miaka 22 kwenye game, lakini Odemba nilikuwa naongea naye hapa nikamwambia Odemba, unajua hata unaweza ukagombea sasa hivi ukawa hata Miss Kinondoni, yani bado ame maintain hivi.
Na ikawa ni oi.
Hasa nini, kuna nini siri yake ndani yake nyuma yake hii?
Siri yake kubwa ni kujiamini na kujipenda na kutekeleza vitu vyote ambavyo yani inatakiwa ni uviheshimu katika mwili wako. Yani chakula uweze kuzingatia. Mwili wetu inahitaji tuwe tunakunywa maji mengi. Katika maji yani inakupa maji ni uhai.
Maji mingi.
Ya, ndio maana nakuwa nakunywa maji kila siku, nakuwa nakunywa maji lita 2. Na pia nazingatia sana sana yani chakula. Siwezi yani kula vyakula.
Hey, kwa zangu na mimi hapa.
From nowhere.
Odemba, mimi nataka kupunguza kitambi, inakuwaje hapo?
Sasa hivi nimechukua vijana pale Coco Beach. Nataka niweze kutengeneza training center ya vijana kwa sababu nimerudi sasa hivi Tanzania, nafanya kazi nyingi sana za jamii na pia na Odemba Model Search, ndio maana yuko hapa Queen.
Oh.
Na saidia sana vijana, nataka vijana wasiweze yani kuingia kwenye madawa kulevya, kuiba. So nimeenda pale Coco Beach, nimeongea na vijana kama watatu, nataka yani wao waweze kuwa train kwa sababu mimi nafanya nao sana mazoezi asubuhi, nakuwa naamka saa 12 naenda pale Coco Beach na vijana wangu, tunakuwa tunakimbia pale Coco Beach. Na pia inatakiwa uzingatie sana kufanya mazoezi na kula vizuri na kunywa maji.
Unajua pia bado hapo kuna swali lingine ambalo inabidi nibaki hapo hapo kwenye issue ya ku maintain ambayo unazungumzia. Leo hii tunaona kuna baadhi ya mamodo ambao walifanikiwa labda na mamisi, umri ukiangalia sawa, anaweza labda umeenda kidogo, lakini bado ukiangalia hata jinsi ambavyo wanaonekana kidogo wamejaa wameongezeka. Hii issue ni kunakuwa kuna mtu nyuma anafanya backup ya mazoezi yako, labda chakula, au sisi kwa sababu tumeshaamini kwamba kupitia sehemu ambayo tunafanya kazi tunaweza kupata fedha, kwa ni lazima tuweze kumaintain wenyewe kabla ya mtu mwingine kutuambia.
Hapana, yani Odemba, kwa nini nakuwa niko hivi hivi? Kwa sababu hii ni kazi. Mwili wangu unanipa pesa.
Yeah, so lazima yani nizingatie sana sana maadili ya kuweka huu mwili uweze kunipa pesa. Mnaona kama huyu modo wa kimataifa Naomi Campbell. Naomi yani yuko vizuri. Sasa mimi yani niko inspired sana na Naomi. Naona Naomi ana miaka 45 na yuko juu zaidi, anafanya vizuri. Kwa nini na mimi niweze kushindwa? So nakuwa najitahidi na mimi yani niweze kufata zile nyayo ambayo Naomi anavyofanya. Anafanya sana mazoezi na anataka yani niwe yani zaidi ya Naomi.
Okay. Mimi I want to take you back, Odemba.
Yeah.
Katika historia yako ya maisha inasemekana kwamba kipindi kuna siku ulikuwa barabarani ukapishana na vijana wawili wakakwambia kwamba you can be Miss Temeke.
Ndio.
Ulishawahi kuwaza ama kufanya hata utaratibu wa kuwatafuta hata kuwaona tu, au ukaona whatever has passed is all just past?
Ni kweli, swali zuri sana. Kwa kweli wale vijana walionisaidia sikuwahi tena kuwatafuta kwa sababu yani maisha yangu yalikuwa tayari nimesha, yani nilikuwa nimekuwa yani level nyingine na sikuweza tena yani kurudi kule Temeke, lakini wale vijana wawili walinipaga misi mmoja ambaye nilimsaidia. Huyo misi sasa hivi yuko Marekani, Miss Temeke, ambaye yani itabidi niongee na Miss Temeke, lakini ile fadhila wale vijana wawili walionisaidia wakaniomba niweze kuwasaidia ni ndugu yao, na nikaongea na ndugu yao na ndugu yao akafanikiwa yani kuwa Miss Temeke, na sasa hivi Miss Temeke yani anaendeleza hilo jina la Miss Temeke, Hamisa yuko Marekani.
Oh.
So yani nitaongea na Hamisa aweze kunipa tena wale vijana kwa sababu ni ndugu wa Hamisa.
Okay. Kwa hiyo kwa mantiki kwamba nimekuongezea wazo la kuwatafuta.
Yeah.
Ulikuwa hujawahi kuwaza, which is a good thing. Okay.
Kuwapa elimu ya umodo na vitu kama vile. Lakini this time around umerudi na hii huu mkakati na mwisho wa siku unakuwa unawasaidia kupata japo hata pedi. Tulipiga story siku moja, nani Gigimani akasema atasaidia pia baadhi ya pedi. Alikupa ule mtikasi kwanza?
Gigimani bado inabidi nimtafute ili aweze kunipa hizo pedi.
Ibidi umtafute, eh?
Na pia kwa sababu yani hivi nilivyorudi nimekuja na Odemba Model Search. So kwa kuweza hiyo yani kuwasaidia ma models, nimeamua kuwa na hii Odemba Model Search kwa sababu yani nilikuwa nasumbuliwa sana na wasichana wa miaka 16 warembo, ambao yani wameshindwa kujiendeleza kuwa models ambao wanataka kuwa kama mimi. Sa nikasema okay, nitawezaje kuwasaidia vijana hao? Nikasema okay, so mimi na experience, nimeishi nje na sasa hivi naishi mjini Paris, France. Nitakuja na Odemba Model Search ya kuweza kuwasaidia wasichana au vijana waweze kupata kazi na kupata kipato, kuwasaidia wazazi wao, na pia yani waendelee, wajiendeleze zaidi, yani Odemba iendelee zaidi na zaidi, kwa sababu mnaona yani kuna kama Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ana Wasafi, ana muziki yake, unaona, na amewasaidia wakina Rayvanny. So nikasema why not? Hata mimi Miriam Odemba I can do that. Na wasichana wengi ambao wanataka kufollow my footstep. So ndo nimekuja na hiyo idea. I think ni idea nzuri sana na imepokelewa vizuri sana na wasichana, ma models, and I think ninaweza kubadilisha maisha yao kama mimi niliweza kubadilishwa na marehemu Amina Mongi, Ruge, Joseph Kusaga, yeah.
Au sio? Naomba nice.
Na pia na Shigongo.
Naomba nimalizie hapo hapo baada ya kumtaja Diamond, nimeona tu niunganishe na swali langu, au sio eh?
Yes.
Yeah, umemzungumzia Diamond kidogo. Kwa sasa hivi kama kuna sekeseke fulani ambalo linakuwa linaendelea, wewe ni international model kabisa. Unaiwakilisha Tanzania nje ya mipaka, si ndio eh? Na umeshapata exposure, umekutana na watu kibao nini na vitu kama vile.
Ndio.
Inawezekana hili ukalitolea ufafanuzi vizuri zaidi, si ndio eh? Mtu kama Rayvanny umemtaja hapo, Harmonize, wote wamesaidiwa na Diamond. Harmonize sasa hivi ametoka na kwenda kuanzisha kitu chake, au sio? Which is not bad. Lakini inapochukuliwa kwamba ile ni silaha ya Diamond, yani kwamba sasa hivi hakuna tena ule ukaribu kati ya Harmonize pamoja na Diamond, wewe unalichukuliaje hilo ukiwa kama dada, unalizungumziaje?
Kwa kweli yani kama dada Miriam Odemba, Ili swala mimi ningependa yani kuona Diamond na Harmonize wanapanda stejini pamoja, wanaheshimiana na kazi inaendelea, kwa sababu ukiangalia sisi wote ni Watanzania. Alafu kwenye music industry ni Diamond, Harmonize ndo wako juu zaidi, Alikiba na watu kama waimba mziki ya. So ningependa yani washirikiane kwa sababu hii kugombana kwao inatuangusha sisi yani wa Tanzania, kwa sababu Tanzania is international. So yani wakishirikiana pamoja itasaidia zaidi Tanzania kujulikana. Unaona kama Kanye West au Jay-Z wanakuwa sawa, ndio wanagombana, kuna ile beef, lakini kwenye kazi wanakuwa wanashirikiana pamoja. Wangeshirikiana na kuweka Tanzania juu zaidi, wasileteane mapozi. Harmonize amsikilize Diamond, waheshimiane. Hiyo ni kazi, wanapiga kazi kuitangaza nchi yetu ya Tanzania. Lakini hii ya kuwekeana mapozi mi naona ni uswahili na ni utoto mkubwa sana. Yani wao wakuwe kama Diamond sasa hivi ana mtoto, Harmonize ana mke, so washirikiane kuijenga taifa letu la Tanzania. Yani waache utoto. Diamond kama ni baba wa Harmonize kwa sababu yeye ndo alimtoa Diamond.
Harmonize.
Diamond alimtoa Harmonize.
Yeah.
So Harmonize lazima amheshimu Diamond kwa sababu Diamond ndo amemuweka yeye juu mpaka yani sasa hivi yeye Harmonize kujulikana. So heshima iweko pale. Watanzania wengi tunapenda Uswahili sana. Tuacheni Uswahili. Uswahili yani unatuharibia Tanzania. Tuibebe Tanzania, Tanzania iwe juu. Tunatumia 255. So ile 255 Tanzania iwe juu, tuipandishe. Iwe Harmonize anaitangaza Tanzania, iwe Diamond anaitangaza Tanzania. Angalieni kama wa Nigeria. Wa Nigeria wanasapotiana sana kazi zao, yani wa Nigeria wanashikana mikono, hawatukanani. Ukienda music yani ya Wizkid au Davido wako pale wanakumbatiana, yani it's like pale mnaoneshana ubabe kwenye pesa, kwenye yani juu, unaona. Lakini sio yani kwa sababu mwenzako anatengeneza pesa, unaona oh, Harmonize labda atanishinda kwa sababu mimi hapa ndio nimemsaidia Harmonize. No, Diamond inatakiwa awe baba, aone yule ni mtoto, mtoto anaweza kukua zaidi na afurahi mafanikio ya Harmonize, na Harmonize amheshimu Diamond kama ni mtoto, unaona, na yeye ndo alimsaidia kuwa Harmonize. Ni kama sasa hivi mimi ninavyotaka kumsaidia Queen, nataka nimuone Queen anachukua footsteps zangu Miriam Odemba, namfundisha kila kitu changu, siri zangu zote nampa mimi Queen, na siwezi kuficha kwa sababu najua Queen mimi nikizeeka atanisomeshea mtoto wangu one day. Unaona? So yani sisi wa Tanzania tuache ile kitu ya kusema oh, kwa sababu huyu mimi nimeshakuwa ni legendary Miriam Odemba, siwezi kumsaidia Queen kwa sababu Queen atanipita. No, inatakiwa tusaidiane na tupe.
Alright, cha mwisho labda ungependa kushare na fans wako kuelezea zaidi kuhusiana na hiyo search ambayo unaifanya and all that.
Mimi ningependa Queen aongelee kidogo.
Queen.
Yes.
Okay, Odemba Model Search imeanzishwa mwaka huu na Miriam Odemba.
Na kitu ya hapa.
Okay. Imeanzishwa this year na Miriam Odemba, and to me naona kwamba it's such an overwhelming experience kwa sababu something like this haijawahi kutokea. Like mtu model ambaye wa Tanzania ame made up kwenye international market akataka kuwasaidia models wa Tanzania. So amefanya kitu kizuri sana, and I believe it's going to make a huge difference not only to us models but hata kwa economy ya nchi yetu na kuitangaza Tanzania as a whole. Yeah.
Amemaliza eh?
Yeah, ndo hivyo. So ndo inabidi tushirikiane, Tanzania tupendane. Yani sina chochote cha kusema ila mimi nasema Mungu ibariki Tanzania na Tanzania tuweze kupendana. Thanks.
Sounds good. Ini Bongo 255 ya plus 255 Global Radio. We'll be right back.
Tunasepa na mapinduzi ya kidijitali. Ni katika mzao wa kwanza wa nyumba ya burudani kiganjani mwako. Muziki
The streets are on fire.
umehamia penyewe kwa ujio wa +255 Global Radio, radio yako kiganjani mwako.